Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Naam, hamjambo ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV. Matumaini yangu upo salama popote pale unatufuata. Kama tuona tunaendelea na big interview na wasanii wageni kutoka Tanzania. Najua watu wengi sana wanamfahamu msanii ambaye yuko mbele ya kamera ya Tanganyika TV. Kwa wale ambao wasiomfahamu ataenda kujitambulisha ili ufaidi leo kujua jina lake. Jambo ndugu.
Yes, Miss Jambo, naitwa 20% sura mpya miguu ya zamani. The man spirit is still walking. Yep.
Leo watu wanakuona hapa Baraka mteritwari ya Fizi, labda watu wangependa kujua kwa nini uko hapa.
Hapa tupo kwa ajili ya maonyesho ya muziki, kwa ajili ya burudani, kwa ajili ya furaha ya pamoja na uhamasishaji. Yep.
Na tunajua mlitoka mbali sana, safari ilikuwa ndefu sana mpaka mnafika hapa.
Ndio. Yes.
Labda watu wangependa kujua changamoto gani, kwa sababu kila mtu ana changamoto zake, kwa sababu Kingwendu na changamoto zake, wewe una zako, wewe kama vile wewe na wewe mpaka kufika hapa, ni changamoto zipi ambazo wewe ulikumbwa nazo njiani?
Okay. Kiubinadamu safari ni hatua na hatua inaanzia moja, ila kwa mtu ambaye unajua unakoenda lazima unajua nitakutana na kitu gani.
Ndio.
Ndio maana kabla ya kuvuka mpaka unapaswa uwe na passport, whether original au temporary, lakini vile vile uwe na vigezo vyote vya kuvuka.
Ndio. Ndio.
Hivyo vyote tulikuwa tumejiandaa navyo kwa sababu tulikuwa tunajua tunapoenda panahitaji nini. Yeah. Lakini changamoto hazikosi. Pale unapoona kitu cha kukushtua pia ni changamoto. Ukiona kitu cha kukukasirisha pia ni changamoto, lakini ndio jinsi ambavyo binadamu tunaishi.
Ndio.
Huwezi ukakutana na kitu ambacho umetaka kukiona. Lazima ukutane na kitu ambacho Mungu anataka uonane nacho. Yeah.
Kusema kweli tunafurahi sana sisi watu wa Tanganyika TV na watu ambao wananunua bando kufuatilia Tanganyika TV kukuona hapa ndani wa mji wa Baraka. Labda watu wangependa kujua mmejiandaaje kwenye show.
Kuhusiana na performance, sisi ndio kilichotuleta. Kuanzia mimi hata kaka yangu Kingwendu nafikiri amejiandaa vizuri kwenye performance.
Ndio.
Na kwa upande wa wenyeji wetu stage, ulinzi ni kitu ambacho nafikiri ndio cha kwanza wamekiangalia, sababu sisi ni wageni, lazima wangeangalia hivyo kwanza.
Ndio.
Na cha pili ni kwa sababu tumekuja kwa show, basi lazima waangalie stage itakuwaje na ulinzi.
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo vitu vyote vimekaa sawa. Sisi tumejiandaa vizuri kuanzia sisi wanamuziki pamoja na waigizaji, lakini vile vile hadi benchi la ufundi, tukimaanisha kwamba wale waandaaji na waongozaji wa hilo tamasha.
Ndio. Na vile vile kunakuwa vijimaneno vya watu mashabiki wanasema 20% wa zamani, yule ambaye alikuwa anaimba zamani na sasa tofauti, na kwenye mziki hatumuoni tena kama vile zamani, kwa sababu zamani kusema kweli ulikuwa ukiimba tulikuwa tungali wadogo, tulikuwa tunapenda sana Mama Neema Neema, tunapenda sana yani, lakini kwa sasa hauonekani katika industry ya mziki. Tatizo nini?
Hapana, inaonekana na hata hapa ni ushahidi tosha kwamba mimi naonekana. Yeah, huu ni ushahidi kabisa, kabisa kwamba mimi naonekana. Lakini kuhusiana na kuimba kila siku, mimi sio kawaida yangu. Mimi siimbi kila siku. Mimi naimba kwa wakati, pia naimba kwa sababu.
Ndio.
Yeah. Yeah, pengine hata huku nimekuja kwa sababu na ni kwa wakati. Yeah.
Na labda tuende kwenye channel, watu wakutafute kivipi kwenye mtandao ili wakupate?
Ni kweli watu sasa hivi hawajui wapate wapi hata kazi zangu mpya.
Ndio. Ndio.
Pengine waandike tu 20, yani van alafu power, ile yamaanisha nguvu, lakini kwa Kiingereza 20 alafu power.
Nguvu.
Ndio kuna channel yangu ambayo naweka ngoma zangu nyingi mpya za wakati huu tangu tangu nimeacha kutoa nyimbo mfululizo.
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo ngoma zangu zote ambazo nimetoa hadi Nyumba ya Milele, hadi wimbo wa Wanasema niliofanya na Mr. Brew, hata na wimbo zangu nyingi, yeah, watazipata kule.
Ndio.
Hata hizi zinazofuata pia, yeah, watazipata huko.
Ndio. Nadhani umesikia vizuri gisi alivyojieleza ye 20% msanii maarufu iko ki international kwa sababu alianza kuimba tangu zamani sana. Amekueleza wapi ambapo utapitia kwenye channel yako YouTube yako na ukampata. Ukiandika 20 Power unampata. Labda watu wangependa kujua kwa sasa una collab na nani? Msanii gani ambaye unafanya collab?
Kwa hizi kazi zinazofuata, maana sasa hivi niko naandaa EP na naandaa nyimbo 8. Maana EP kikawaida kule wanafanya nyimbo 6.
Ndio.
Lakini mimi nimefanya nyimbo 8 kama album, lakini ni EP, lakini pia ni album. Humo ndani kutakuwa na Joh Makini, Mtanzania, mwanamuziki wa Tanzania wa hip hop. Lakini kutakuwa na Melody Mbassa, huyu ana uraia pacha, nafikiri ni Mkongo na ni Mtanzania.
Ndio.
Yeah. Alafu kuna wimbo ambao natarajia kufanya na Chameleone, japo bado hajafanya yeye, lakini pia atakuwepo katika hizo nyimbo 8. Lakini wimbo unaofuata sasa hivi ni wimbo wangu peke yangu ambao nimefanya, unaitwa Upendo. Yeah.
Nadhani mashabiki wa 20% mnasikia kazi zipo, sio eti amepotea. Hapana, kazi zipo na ziko nyingi tu zinakuja. Kwa hiyo ujipange wewe na bando, wewe ambaye unampenda 20% kama mimi hapa, ujitahidi kumfuatilia na kulike na kusukua na sasa kucomment wakati akiachia ngoma. Labda kwa kumalizia nini ungependa kuambia mashabiki ambao walikuwa wameshavunjika moyo na wewe, ungependa kuambia nini kupitia channel yetu ya Tanganyika TV?
Okay. Mi ningejiuliza tu kwa nini wavunjike moyo. Yeah, lakini vile vile niwaambie wasivunjike moyo. Sababu hata kama hujasoma, hata kama sio maarufu, hata kama sio mkubwa, lakini kwa nini wewe? Yeah. Wangejiuliza hata wao binafsi kwamba kwa nini wao? Yeah. Ni kwa sababu wako peke yao dunia nzima. Unajua ukiwa peke yako tu dunia nzima inakufanya unajisikia kwamba na wewe ni mtu.
Ndio.
Kwa hiyo usivunjike moyo kwa ajili ya mtu aliyekuwa hata wewe pia una sababu ya kujiamini na kujikubali kwa sababu tu uko peke yako dunia nzima. Yeah. Yeah.
Labda kwa wale ambao wanajiandaa kwenye show, neno gani ungependa kuambia kuhusiana na show ambayo itakuwa hapa kesho yake hapa?
Waje kwa wingi. Yeah, wanunue tiketi kama sehemu zinavyoelekeza. Wanunue tiketi kwa wakati ili mradi wapate nafasi zinazowastahili, maana unaweza ukawa wewe ni wa VVIP ukapata nafasi ya kawaida, itakuwa sio nzuri.
Ndio.
Lakini mimi najua watu wa kawaida pia ndio watakuwa wengi. Mimi nawapenda sana hao kwa sababu wale ndio wanaojua nini ambacho sisi tunafanya sana na ndio tuliowalenga zaidi. Japokuwa wale wakubwa ni watu ambao wanatakiwa kututazama kama tuko wrong au tuko right. Lakini sisi tunapenda sana wale ambao wataachana na mazingira mengi watakuja kwenye show. Yeah. Wale watakaoacha kukaba watakuja kwenye show. Wale watakaoacha kufanya wizi watakuja kwenye show. Sisi ndio tunawataka wale. Wale watakaoacha kufanya mambo ya ajabu watakuja kusikiliza tu maneno mawili tuliowaletea. Hao ndio tunawataka sisi. Yeah.
Nadhani umesikiliza yote ambayo aliyasema yote kabisa. Huu ni 20%, sio photocopy. 20%. Kwa hiyo ndugu yangu, jitahidi sana tuwe tusapoti, muje kwa wingi, tuingie, tufanye, tuangalie performance ya kila mtu. Hilo ndio la msingi, na vile vile tunakushukuru kwa muda wako kiongozi.
Asante sana.
Okay.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.